Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena kunako Sport Leo, na kwa siku ya leo turundedunde kunako viunga vya kikosi cha Yanga ambapo mshambuliaji Bernard Morrison amua kumshusha Mgana mpya Yanga. Muda si mrefu Yanga itafaidi zaidi matunda ya kiungo wa mshambuliaji raia wa Ghana, hapo akiwa anamzungumzia Bernard Morrison. Hiyo ni baada ya kuwafanyia mchakato wa kumpata striker mpya kutoka nchini Ghana. Striker huyo anayejulikana kwa jina la Ronald Kobina anatarajiwa kusajiliwa rasmi Yanga katika usajili wao wa dirisha kubwa. Morrison ambaye alijiunga na Yanga kwenye usajili wa dirisha ndogo uliofungwa Januari 15 mwaka huu tayari ameonyeshwa kuaminiwa kwa kiasi kikubwa ndani ya timu hiyo kutokana na ufundi wake wa kuchezea mpira awapo uwanjani, hapo akiwa anazungumzia ule udambu udambu wa kutembea na mpira juu. Kabla ya mchezo dhidi ya Tanzania Prisons alikuwa ameshacheza michezo 5 za michuano yote na kuweza kufunga mabao matatu huku akitoa asisti 2 za magoli. Na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga aliweza kwenda sare ya kutokufungana na Bernard Morrison aliweza kukosa mkwaju wa penalty kunako kipindi cha pili ambapo aingeweza kuwasaidia Yanga kupata pointi 3 muhimu, lakini mchezo huo ulimalizika kwa kutokufungana na baadhi ya mashabiki walipeleka lawama zao kwa mchezaji Bernard Morrison pamoja na mchezaji Ikipe ambaye alisajiliwa naye kunako kikosi hichi cha Da Young Africans na kuweza kujiunga nao, lakini hadi sasa hajaonyesha ufundi wowote ndani ya kikosi hicho. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya timu hiyo kinaeleza kuwa baada ya Morrison kutua na kuangalia safu ya ushambuliaji ya timu hiyo, alilazimika kuwashawishi uongozi kumshusha Kobina ambaye atakuwa msaada mkubwa kwenye eneo hilo. Nikimnukuu alisema kuna striker mmoja anaitwa Ronald Kobina, huyu jamaa ni bonge la mchezaji. Morrison anamfahamu vizuri kwani wamecheza pamoja huko Ghana. Kuna mpango unafanyika ili katika usajili wa dirisha kubwa ajiunge na timu yetu kuimarisha zaidi safu ya ushambuliaji, akilisema chanzo hicho cha habari. Sasa nikujuze tu kwa siku ya kesho Yanga wanashuka dimbani dhidi ya klabu ya Tanzania Prisons kutokea pale mkoani Kilimanjaro, ambapo mara baada ya kulazimisha sare ya bila kufungana na Tanzania Prisons jana Februari, mchezo uliochezwa juzi ilikuwa ni siku ya Jumamosi, ilikuwa tarehe 15 katika uwanja wa Taifa, Yanga ambapo imewahi kucheza na Polisi Tanzania Moshi kwa ajili ya mchezo wa ligi utakaochezwa Februari 18 uwanja wa Ushirika Moshi. Yanga ina kumbukumbu ya kulazimisha sare ya kufungana mabao 3-3 kwenye mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huo pia ilifungwa hat-trick ya kwanza ndani ya ligi kwa msimu wa 2019 2020, 2019 pamoja na 2020, na mtupiaji alikuwa ni Ditram Nchimbi ambaye kwa sasa yuko ndani ya kikosi hichi cha Yanga. Polisi Tanzania itaingia uwanjani ikiwa na kumbukumbu ya ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya KMC kwenye mchezo uliochezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Nahodha msaidizi wa Yanga Juma Abduli Mnyama Mnyamani amesema kuwa morali ya wachezaji ni kubwa na wanahitaji sapoti ya mashabiki ili kufikia malengo. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Acha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia comment yako kupitia hapa Sport Leo. Pia nikuombe aweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Shukran zangu kwa wewe ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe then unabofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uzo wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.